Sana, mimi ni Mohamed Gawaza na mambo mbalimbali tunayafanya kupitia YouTube channel yetu kwa jina la GawazaBrain. Sasa bila kupoteza muda mwingi sana, mara nyingi sana tunahusika na utengenezaji wa bidhaa tofauti tofauti za viwandani, na sasa leo tutakuwa na darasa moja fupi sana ambalo tutakuwa tunadili nalo jinsi ya kutengeneza hizi bidhaa za viwandani. Somo letu ambalo tutadili nalo leo ni sabuni za chooni. Kwa sabuni za chooni ni sabuni ambazo zitakuwa zikitumika katika kusafishia choo, labda masinki, tiles na whatever. Video hii mimi nitajadili vitu vichache sana. Video hii nitajadili vitu kama zisipopungua vitu vya aina mbili. Kwanza ni malighafi zinazotumika katika utengenezaji wa sabuni ya chooni, na namba mbili nitajadili kuhusiana na jinsi ya kutengeneza sabuni hiyo ya chooni. Tukianza moja kwa moja na upande wa malighafi zinazohusika katika utengenezaji, malighafi zipo nyingi, mimi nitakuandikia ambazo ni za muhimu sana sana. Kwanza kabisa mtu anatakiwa awe na sulfonic acid. Mbili anatakiwa na sless. Tatu anatakiwa na soda ash light. Nne anatakiwa na glycerin. Namba tano anatakiwa na CDE. Namba sita anatakiwa na rangi na perfume. Then namba saba tutakuwa nayo hydrochloric acid. Namba nane tutakuwa nayo chumvi na formalin. Kwa ukiangalia hapo kuanzia namba 1 mpaka namba 8 ni vitu ambavyo vinatumika kabisa katika kuunda sabuni hii ya chooni. Tuanze na hii ya kwanza hii. Hii ya kwanza ni sulfonic acid, inaunda povu. Kazi kuu ya hii ni kuunda povu, na hii ya pili inaitwa stress, na yenyewe kazi kubwa inaunda povu. Kwa hiyo huyu na huyu wanaungana, wanakuja kutengeneza povu katika sabuni yetu hii ya chooni. Alafu soda ash light ndio kibebeo cha sabuni, kwamba hii sabuni itengenezwe lazima kuwe na kibebeo. Muda mwingine unaweza kusema kama ni magadi, kwa hiyo ambayo inafanya kazi hii ya kubeba kutengeneza sabuni yako. Leo tutakuwa na glycerin. Glycerin kazi yake ni kulainisha sabuni, kwa hiyo inafanya kazi ya kulainisha